Tunaendelea na pale tulipoishia wiki iliyopita. Tulijifunza kuhusu vita. Tulijifunza kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 6. Tulisoma mistari miwili ya kwanza, sura ya 6 mstari wa 10 na wa 11 na wa 12, mistari mitatu ya kwanza. Leo tutaendelea na mistari inayofuata kuanzia mstari wa 13. Mwanzo tulijifunza kwamba ni lazima tutambue kwamba tupo vitani, yupo adui ambaye anapingana na watoto wa Mungu. Ni muhimu sana kufahamu kwamba yupo adui anayepingana na watoto wa Mungu. Anapingana nao ili wasiweze kuyapokea yale ambayo Mungu amewaandalia. Kwa hiyo tusipofahamu kwamba yupo adui, tunakuwa tumekwisha kupoteza ile vita. Tukifahamu yupo adui, tutapigana na adui halisi, kwa sababu adui anapenda kuonyesha kana kwamba yupo adui mwingine, ipo vita nyingine ambayo mnatakiwa kupigana kuliko kupigana na yeye. Kwa hiyo tulitambulisha somo kwa kuangalia ukweli huu kwamba yupo adui. Kwa hiyo kwa sababu yupo adui, lazima ujifunze wewe kushindana naye. Na adui yetu hayupo katika namna ya damu na nyama. Adui yetu yupo katika namna ya roho. Kwa hiyo wewe ukitaka kupigana na huyu adui aliyo katika namna ya roho, ni lazima uende katika roho. Lazima upigane naye katika roho. Adui yetu ni roho. Lazima wewe upigane naye katika roho. Tuliona pia kwamba adui yetu ni roho kweli, lakini roho peke yake haiwezi kufanya kitu chochote hapa duniani. Hana nguvu za kufanya kitu chochote peke yake hapa duniani. Ni lazima amtumie mtu mwenye mwili, ni lazima atumie kiumbe chenye mwili. Kwa adui yetu Shetani ni roho, lakini yeye kama yeye peke yake hawezi kupigana na wewe bila kumtumia mtu. Anaweza kukutumia wewe mwenyewe kupigana na wewe. Anaweza kufanya uadui na wewe kwa kukutumia wewe. Tuliona pia kwamba adui yetu hana nguvu yoyote ya kukushinda wewe isipokuwa uongo. Adui yetu hana mabavu, hana umbo kubwa, hana ushawishi mkubwa, hana masilaha makubwa, mabomu ya nyuklia. Adui yetu ana asili ya udanganyifu. Kwa hiyo ili aweze kukupata, kukushinda, ni lazima aidha akudanganye wewe au amdanganye mtu mwingine, amtumie yule mtu mwingine ili kuweza kukufikia wewe. Kwa hiyo hayo ni maeneo ya muhimu sana ambayo lazima uyafahamu ukitaka kumshinda huyu adui. Kitu ambacho sikukitaja kumuhusu adui, vipo vitu viwili. Cha kwanza nilitaja kidogo kwamba huyu adui hawezi kufanya chochote duniani isipokuwa autumie mwili. Sasa sikutaja kwamba kiumbe yoyote mwenye mwili hapa duniani, awe ni sisimizi, awe ni nzi, awe ni mbu, sisimizi, nzi, mbu, nguruwe, ng'ombe, wana mamlaka kuliko shetani hapa duniani. Yaani viumbe wenye mwili ndio wenye mamlaka ya kuishi hapa duniani. Viumbe wenye mwili wa damu na nyama. Kwa hiyo shetani, kwa sababu hana mwili wa damu na nyama, hawezi kukudhuru.
Hata nzi hawezi kumdhuru, hata mbu hana uwezo wa kumwangamiza, hata sisimizi, kwa sababu shetani hana mamlaka ya kutawala hapa duniani. Mwenye mamlaka ya kutawala hapa duniani na kuitiisha dunia na kushinda hivi sasa ni mtu ambaye ameokoka, ni mtu aliyezaliwa na Mungu, ni mtu ambaye amefanyika kuwa roho na yeye sasa. Kwa sababu ili uweze kushindana na huyu adui ambaye ni roho, lazima na wewe uwe roho. Ili uweze kushindana na huyu adui ambaye ni roho, ni lazima wewe mwenyewe uwe roho. Ukiwa katika mwili huwezi, utafurukuta mbele ya huyu adui ambaye yeye ni roho. Kwa hiyo kwa habari ya mamlaka hapa duniani, viumbe vyenye mwili ndivyo vyenye mamlaka ya kufanya kitu chochote hapa duniani. Kwa hiyo adui amevitumia viumbe vyenye mwili kufanya vyote alivyokuwa akitaka kuvifanya. Amefanya uharibifu kwa sababu yeye makusudi yake yote ni kuharibu, ni kuharibu, kuiba na kuua. Ukisoma katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10, anasema kwa mwandishi kwamba mwivi haji ila aibe, auwe na kuharibu. Huyo mwivi ni shetani. Kwa hiyo hana makusudi mengine, makusudi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Nimesahau jambo la pili, nitalikumbuka baadaye. Kwa hiyo sasa tulijifunza mazingira tuliokuwa nayo. Leo hii tutakwenda kujifunza silaha ambazo tumepewa ili tuweze kumshinda shetani. Silaha tulizopewa na Mungu ili tuweze kumshinda shetani. Tutaanza mstari wa 13 sasa. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa hiyo mnatakiwa kuzivaa silaha zote za Mungu. Adui anazifahamu silaha zote ambazo Mungu amekupatia, anazifahamu vizuri. Adui amekuwepo miaka 2000 iliyopita, sio miaka 2000 iliyopita, miaka 7000 iliyopita adui alikuwepo. Alikuwa anawadanganya watu toka miaka hiyo. Anafanya kazi ya kudanganya watu, anawadanganya, anawapeleka katika uharibifu. Kwa hiyo adui ana uzoefu wa miaka 7000, miaka 6000 nafikiri, 6000 ya kuharibu hapa duniani. Kwa hiyo hatoshindwa kukufanyia wewe uharibifu kama hautakuwa umesimama. Hizi silaha unazozivaa ni ili upate kusimama. Kwa hiyo unapaswa kuzitwaa silaha zote za Mungu ili upate kushindana naye siku ya uovu. Ukiisha kuyatimiza yote hayo upate kusimama, upate kusimama imara kumpinga shetani. Shetani anatakiwa kupingwa. Kwa hiyo jambo la kwanza tumesema, ukishatambua kwamba aha, huyu adui yangu anaitwa shetani, kitu cha pili ni lazima umpinge, upingane naye, usikubaliane naye. Tatizo linakuja pale ambapo hujamtambua adui yako. Ukiwa hujamtambua adui yako ambaye ni shetani, huwezi kumpinga. Kuna wengine ambao wanafundisha kwamba magonjwa, ajali na vitu vibaya vinasababishwa na Mungu. Anavisababisha vitu hivyo ili kukuadhibu kidogo, ili Akufanye uwe na adabu. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akasema Mungu amenitupia huu ugonjwa, amenitupia hii kansa ili anifundishe. Mungu amenitupia uhitaji, pesa sipati kabisa, ili niwe na adabu, nijifunze. Mungu amemsababishia mtu fulani ajali ili ajifunze. Hasa huyu Mungu mwenye kusababisha ajali, mwenye kusababisha magonjwa, mwenye kusababisha njaa, sio Mungu wa kweli. Ukisoma katika ile Mathayo sura ya 7, anasema ombeni nanyi mtapewa. Je, mtu wa kwenu akiombwa na mwanaye, akiombwa na mtoto wake mkate, yani baba, mimi baba, mtoto akiniomba mkate, je, naweza kumpa jiwe? Nimpe jiwe ili akila lile jiwe meno yake yapate yaumie kutokana na zile changarawe za kwenye jiwe? Au akiniomba samaki naweza kumpa nyoka, ili nikimpa yule nyoka, yule nyoka amng'ate yule mtoto wangu, si ndio? Mtoto ajifunze jinsi mimi baba yake nilivyo. Au akiomba yai naweza kumpa nge? Huo ni mfano mbaya kabisa wa mtu. Lakini Mungu anasema hata nyinyi kabisa, nyinyi ambao asili yenu ni ya uovu, watoto wenu wakiwaomba vitu hamuwapi vitu vibaya. Nyinyi sio watenda mabaya kwa watoto wenu. Kwa hiyo je, Mungu sasa anawezaje kuwatendea watu mabaya? Mungu anawezaje kuwarushia watu magonjwa watoto wake? Sasa nasema kwa sababu huyu mtoto wangu hanitii, namtupia ugonjwa. Akiumwa atajifunza. Mnajua makusudi ya ugonjwa? Makusudi ya ugonjwa ni ili mtu afe. Ugonjwa ukikupata, lengo lake ni kukuua. Hakuna ugonjwa unaokuja ili kukufundisha. Ukisikia kuna gonjwa limetokea katika jamii, labda kipindupindu. Kipindupindu hakiji kumfundisha mtu kitu chochote. Kipindupindu kinakuja kuua, na watu huwa wanakufa kutokana na magonjwa. Sasa je, yule mtu aliyokufa amejifunza nini kutokana na ule ugonjwa? Kwa hiyo ndio maana anasema ni muhimu sana kwa wewe kumfahamu adui na mambo yake na tabia zake. Sasa magonjwa ni ya adui. Ukishajua kwamba huu ugonjwa ni adui ndo anasababisha huu ugonjwa, hizi ajali ni adui ndo anasababisha hizi ajali, hii mikosi, njaa na uhitaji sio Mungu anayesababisha, ni adui. Utaanza kushindana na yule adui. Lakini ukisema hapana, ni Mungu amesababisha, utasema ngoja niache makusudi ya ule ugonjwa yafanye nini? Yatimie. Makusudi ya Mungu yatimie, kitu ambacho sio kweli. Na mara zote mtu akiumwa huwa anakwenda wapi? Anakwenda hospitali. Kwa nini unakwenda hospitali? Kwa nini unakwenda hospitali ukiumwa? Ili upone, si ndio? Ili upigane na ule ugonjwa. Kwa hiyo kwenda hospitali tu ni hatua ya kupingana na shetani. Kama neno la Mungu linavyosema, mpingeni shetani. Kama usipomjua shetani hauwezi kumpinga. Utamchukulia kama ni mwema, ana makusudi mazuri. Kuna wengine pia wanafundisha kwamba shetani ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akitaka kufanya kitu kibaya kwako atamtumia shetani. Hilo nalo sio kweli. Mungu na shetani ni tofauti, ni mbali mbali kabisa, hawakutani, Hawakai pamoja. Shetani hawezi kukaribia uwepo wa Mungu. Kwa hiyo shetani haendi tena kwa Mungu kukushtakia wewe. Hana tena nafasi hiyo. Alikwisha kufukuzwa. Alikuwa na nafasi yake kama malaika kule mbinguni. Alipoonekana na makosa, Mungu alimuondoa kwenye ile nafasi yake, akamtupa kuzimu, akamtupa chini huko. Kwa hiyo shetani sio rafiki wa Mungu, sio mtumishi wa Mungu. Shetani ni mbaya tu, ana mambo yake mabaya. Shetani hana jambo zuri hata kidogo. Shetani hakupendi wewe, hakutakii mema, hataki ufanikiwe, hataki ushinde. Makusudi yake ni mabaya tu. Ukiona kitu chochote kibaya kinakutokea, ujue ni mwenye makusudi mabaya ndio aliyekusababisha hicho kitu kikitokee, sio Mungu. Kwa hiyo ni lazima umfahamu adui vizuri, ili mambo ya adui yakitokea uweze kuyapinga yale mambo ya adui, uweze kupingana naye. Ngoja nirekebishe. Basi ni vizuri umfahamu Mungu vizuri zaidi, uyafahamu sana mambo ya Mungu, ili mtu akija kukuambia kwamba jambo hili baya limesababishwa na Mungu, upingane na hilo jambo baya. Kwa hiyo unatakiwa kumfahamu Mungu, asili yake na tabia yake. Asili ya Mungu, Mungu ni pendo, Mungu ni mwema, Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mnyoofu. Tabia yake, hafanyi mambo mabaya, anakufanyia mambo mema, anakutakia uzima, anakutakia amani, anakulinda, anakutunza, anakupenda. Ndiyo Mungu huyo. Kwa hiyo mtu akisema kwamba wewe ugonjwa wako huo ni kwa sababu ya Mungu anakupiga, kwa sababu hujatoa sadaka, kwa sababu hujaja kanisani, inatakiwa ukatae, pingana na huo, ni uongo moja kwa moja. Ujifunze ukweli. Tunaelewana eh? Haya, mstari wa 18 anasema, basi simameni hali mmejifunza kweli na kuvaa dirii ya haki kifuani mwenu. Silaha ya kwanza unayotakiwa kuivaa inaitwa kweli. Dunia imejaribu kupotosha. Dunia inasema kwamba hakuna kitu kinachoitwa kweli. Dunia inasema kwamba kweli inategemeana na jinsi wewe unavyoona, jinsi unavyohisi, jinsi unavyojisikia, ndiyo kweli yako hiyo. Dunia imejaribu kupotosha, kuiharibu hii silaha ya kwanza. Silaha ya kwanza ni kweli, na kweli ninayoisema ni kweli isiyotegemeana na mtu, na hisia za mtu, na mtazamo wa mtu, na elimu ya mtu, na jinsia ya mtu, na umri wa mtu, na mahali mtu anapotoka. Hii ni kweli ambayo inaitwa absolute truth. Ni kweli tu, haibadiliki kwa sababu ya umri, kwamba ukifika umri fulani mambo yanabadilika, yani kweli inabadilika, haiwezi kufanya kazi. Ukifika umri fulani hauwezi kupona. Ukifika umri fulani hauwezi kuolewa. Ukifika umri fulani hauwezi kufanikiwa. Hiyo sasa ni kweli inayotegemeana na umri. Ukiwa wa rangi nyeusi hauwezi kuwa na akili. Ukiwa wa kabila fulani, wale kabila lile huwa ni watu wasiofanikiwa. Ukiwa wa ukoo fulani, ule ukoo umelaaniwa. Ukiwa unatokea mkoa fulani, Ule mkoa ni wa watu masikini, au mkoa wa watu wenye kiburi, au mkoa wa watu wakorofi. Hiyo ni kweli inayotegemeana na vitu, sio absolute truth. Absolute truth haibadiliki kwa sababu ya rangi yako, kwa sababu ya sehemu unayotoka, kwa sababu ya kabila lako, kwa sababu ya elimu yako, kwa sababu ya umri wako, kwa sababu ya jinsia yako. Niongelee jinsia kidogo. Kuna watu wengine wanasema kwamba mwanamke hawezi kufanikiwa, hawezi kuwa kiongozi, hawezi kuwaongoza wanaume. Hiyo nayo ni kweli inayotegemeana na jinsia. Kwa hiyo hiyo sio absolute truth. Kwa hiyo nini maana ya absolute truth sasa? Nini kweli ni nini? Kweli ni nini? Yesu alipokuwa anahojiwa na Pilato, Pilato alimuuliza, Yesu alimwambia, mimi nimekuja hapa duniani ili niishuhudie kweli. Yaani ujio wangu hapa duniani ni ili niishuhudie kweli. Alikuwa na maana gani anaposema hivyo? Alikuwa na maana kwamba yeye ndiyo the most, niseme kwa Kiswahili, ndiyo ushuhuda halisi wa kweli kuliko ushuhuda wowote. Kweli ambayo unaweza kuishika, kweli ambayo unaweza kuiona, kweli inayotembea, kweli ambayo ilikuwepo katika mwili. Yaani Yesu ndiyo kweli yenyewe. Soma Yohana sura ya 14. Yohana 14 mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo Yesu ametaja kwamba yeye ni nani, vitu vitatu: njia, kweli na uzima. Nataka tuiongelee kweli. Kwa hiyo kweli ni Yesu, kweli ni mtu, kweli ni Yesu. Vile Yesu alivyo ndio ukweli wote. Kile Yesu anachosema ndio ukweli. Kile Yesu alichofanya ndio ukweli. Mambo yote Yesu aliyoagiza ndio kweli. Mtu mwingine akiagiza kitu tofauti na Yesu sio kweli. Mtu mwingine akielekeza kitu tofauti na Yesu sio kweli. Mtu mwingine akifundisha tofauti na Yesu sio kweli. Usikubaliane nacho, usimsikilize, usimpe nafasi kabisa ya kumsikiliza. Humu duniani mtakutana na watu ambao wanasema mimi siamini, simwamini Mungu, siamini Yesu, Yesu hajanifanyia chochote. Huyo mtu haijui kweli. Wewe usipoteze hata muda wako kumsikiliza mtu wa namna hiyo. Wengine watakuja waambia kwamba huyu Yesu, huyu sio kweli, huyu Yesu ni mwongo tu. Yesu hakufa msalabani. Yesu hakujaga kufa kwa ajili ya dhambi zako. Wewe unafikiri kuna mtu amekuja kufa kwa ajili ya dhambi zako? Usidanganywe danganywe eti Yesu alikuja kufa kwa ajili ya dhambi zako. Yesu mwenyewe ndiye aliyesema kwamba amekuja kuichukua dhambi ya ulimwengu. Kile alichokisema Yesu ndio kweli. Nukta. Hakuna cha nyongeza. Nyongeza yoyote hapo ni uongo, haitoki kwa Mungu.
Kwa hiyo ukweli umepotoshwa sana siku hizi. Yaani shetani ametumia watu kuufanya ukweli uwe mwepesi sana. Ameuwater down ule ukweli. Anakwambia kama alivyomwambia Hawa pale bustanini. Yule nyoka alipomtokea Hawa akamwambia eti Mungu amesema msile matunda katika bustani yote ya miti yote ya bustani hii. Hawa akasema hapana, ni tunda la mti ule tu peke yake ndio amesema tusile na wala tusiuguse. Sasa ukichunguza vizuri Mungu alivyoagiza, Mungu hakusema msiuguse, alisema msile. Mtu akila kufa atakufa, hakusema msiuguse. Kwa hiyo nikwambie kilichotokea, Hawa alienda akafanya nini? Akagusa, kwa sababu ile kugusa ni kitu cha alijitungia yeye mwenyewe. Alitunga kwamba Mungu amesema tusiguse kabisa huu mti. Akaenda akagusa, akaona mbona sifi? Kwa hiyo kama kile nilichotunga mwenyewe sijafa, hata nikichuma lile mti, lile tunda kwenye ule mti sitakufa. Akachuma lile tunda, sijafa. Akala, sijafa. Akampa na mume wake, naye alikuwa hapo hapo, hajafa. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa anatudanganya bwana. Lakini baada ya kula tu lile tunda, wakaanza kujiona wako peke yao, wakaanza kujiona wakiwa wapweke. Siku zote wakiwa pale bustanini walikuwa hawana mavazi yoyote kwenye miili yao, na haikuwa shida kwa sababu walikuwa wanaishi katika kweli. Walipoukubali uongo wa shetani, shetani amewakimbia. Yaani baada ya kuwadanganya tu, yeye huyo kaondoka zake, amewaacha wao wameshakuwa kitu tofauti na kile ambacho Mungu alikusudia wawe. Kwa hiyo leo mtu atakwambia wewe umeambiwa hiki usifanye hiki, umekatazwa usifanye hiki kitu. Sio kweli. Huyo aliyokukataza anakunyima, anakunyima starehe, anakunyima uhuru, anakunyima raha. We gusa tu uone kama kina madhara. Hakina madhara yoyote, gusa tu. Kwa hiyo utagusa siku ya kwanza, utagusa siku ya pili, siku ya tatu utakisogeza hapa tena, siku ya nne unakitumia tu. Mbona fulani anakitumia na anachangamka sana? Yule kijana fulani yule mchangamfu kweli kweli. Ni kwa nini mchangamfu? Kumbe anatumia kitu fulani kinamsaidia, anakitumia kile kitu. Ngoja na mimi nijaribu kukigusa tu. Neno la Mungu limesema usifanye kitu fulani. Aliyesema usifanye kitu fulani anajua kwa nini amesema usifanye kile kitu, kwa sababu anajua wewe cha muhimu kwako ni kufanya nini? Ni kuliamini lile neno tu. We, mtu akikwambia bwana wewe hilo neno sio kweli, mwambie hapana, mimi ninaliamini hili neno. Yaani sijui kwa nini aliliandika hili neno, alisema hivyo. Sijui kwa nini Mungu aliagiza hivi. Mungu aliagiza labda akisema kwamba nikigusa hiki kitu nitakufa. Sijui hata kufa maana yake nini, sijui. Lakini ninamwamini Mungu. Kwa hiyo sitofanya kitu chochote tofauti na agizo la Mungu. Kwa sababu ya ukweli uliogoshiwa unaoitwa relative truth, siku hizi mtu anaweza kuamua kufanya chochote anachotaka, kwa sababu yeye chochote anachojisikia ndiyo kweli. Hiyo ndio silaha.
Msifuate watu wanaosema kwamba silaha za vita ni kupambana kwa maombi na kukesha na kufunga. Wewe ukiomba na kukesha na kufunga, halafu hiyo kweli hujaivaa, utakuwa unapuliza upepo tu, unapoteza muda, unapoteza nguvu, unawapotezea muda na nguvu wengine pia. Kwa hiyo Mungu anachotuambia ni kwamba hivi vitu, hizi silaha ni rahisi sana. Yaani ziko zimenyoka hivi, ni maamuzi yako tu kuzipindisha. Mungu ni mnyofu kiasi hicho. Hawezi kusema hiki akiwa anamaanisha kitu kingine. Hapana. Anachosema ndio hicho anachokimaanisha. Hii kweli ilianza kuharibiwa tokea mwanzoni. Yesu alipokufa pale msalabani, wakamzika. Mimi napenda kutumia neno alilala siku tatu kwenye kaburi. Alilala siku tatu kaburini. Si mnajua eh? Kwa hiyo alivyolala siku tatu kaburini, alishinda kifo na mauti. Baada ya kushinda kifo na mauti, alitoka akiwa mzima. Alitoka na mwili ule ule ambao ulikuwa umelala pale kaburini. Mwili wake haukubadilishwa, ni ule ule uliokuwa umelala pale kaburini. Ulitoka sasa ukiwa na uhalisi wa utukufu wa Mungu. Kitu kilichotokea, wale walinzi pale waliokuwepo kwenye kaburi pale wakaambiwa, wakaulizwa, hivi kweli huyu jamaa amefufuka? Wakasema, Bwana amefufuka, alitoka humu kaburini. Wale mafarisayo, wale wakuu wa watu wakasema, sasa sikilizeni, msiwaambie watu kwamba kweli Yesu amefufuka. Tutawapeni pesa, na hata kama mkiulizwa na wakubwa zenu tutawatetea. Semeni kwamba hakufufuka. Na huo uongo sasa ndio uongo unaotawala mpaka leo. Yaani leo ukienda katika maeneo mengine utakutana na watu wanabishana kwamba Yesu hakufufuka, mwingine anasema alifufuka. Kwa nini? Ni kwa sababu tayari uongo ulishaingia. Mtu ameamua anataka kuamini yeye anavyotaka kuamini. Huwezi kumlazimisha. Mimi na wewe tunasema Yesu alifufuka. Kwani tulikuwepo wakati anafufuka? Tulimuona akifufuka? Hatukumuona, hatukuwepo pale kaburini. Lakini tunafanya nini? Tunaamini kile ambacho kimeelezwa, kimeandikwa. Tunaiamini kweli. Yesu alifufuka kweli kweli. Kwa sababu gani? Wapo watu waliokuwepo wakati huo waliomuona akiwa amefufuka. Wapo watu walioshuhudia akifufuka. Na hao watu ndio wamehusika, walikuwepo mpaka Biblia ilipokuwa inaandikwa. Sisi hatukuwepo, lakini tunaamini kwa sababu waliokuwepo waliona. Na wale waliokuwepo hawakuweza kusema uongo. Yaani wale mitume wake hawakuwa na uwezo wa kushuhudia kitu tofauti na kweli. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo silaha yetu ya kwanza ambayo unatakiwa kuivaa wakati wote ni kweli. Kweli ni Yesu, kweli ni neno la Mungu. Neno la Mungu peke yake ndiyo kweli. Fungua Yohana sura ya 17 mstari Yohana 17 aidha mstari wa 3, no, mstari wa 17. Yohana 17:17. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo Haya maneno alikuwa anayaongea ni Yesu mwenyewe, alikuwa anaomba kwa Baba, anatuombea mimi na wewe, anamwambia Baba, hawa watu hawa ninaowaacha huku duniani uwatakase. Uwatakase kwa nini? Uwatakase kwa maji ya ubatizo? Uwatakase kwa mafuta? Uwatakase kwa chumvi au na sabuni? Uwatakase kwa kweli. Sasa kweli ni nini? Neno la Mungu ndiyo kweli. Kwa hiyo ukitaka kuwa umetakaswa wakati wote, in terms of chochote unachotaka kitokee kwenye maisha yako, ili uwe umetakaswa wakati wote, lazima neno la Mungu lijae moyoni mwako wakati wote. Silaha kubwa ya uongo, yaani dhidi ya uongo, silaha kubwa kuliko zote dhidi ya uongo ni nini? Ni kweli. Kama mmenisikia mwanzoni nimesema shetani silaha yake moja ni nini? Ni uongo peke yake, hana silaha nyingine yoyote. Na hiyo ndio asili yake, yaani yeye ndivyo alivyo. Shetani ni muongo na baba wa uongo. Kwa hiyo unawezaje kuushinda uongo sasa? Kwa kutumia kweli. Very simple. Sio kwa kufunga, sio kwa kukesha, sio kwa kutoa sadaka, sio kwa kuomba. Unamshinda shetani kwa kuijua kweli. Unamshinda shetani kwa kuijua kweli. Leo nahubiri peke yangu, sina shida. Sawa sawa, eh? Yaani nafurahi maana hata mimi mwenyewe najifunza hapa. Wewe kama hujifunzi, mimi najifunza. Watakase kwa nini? Kwa kweli. Kwa sababu neno la Mungu ndiyo kweli pekee inayotakasa. Hakuna utakaso mwingine wowote wenye kufaa kwako kwenye maisha yako kama hauna neno la Mungu. Kama haulijui neno la Mungu, jifunze neno la Mungu. Neno la Mungu ni kwa ajili ya moyo wako, na yupo anayekufundisha, atakufundisha, anaitwa Roho Mtakatifu, sio mwalimu mtu. Mwalimu mtu atakuelekeza tu. Mimi nakuelekeza kwamba nenda kasome neno la Mungu, muombe Roho Mtakatifu, atakufundisha, atakutafsiria, atalifasiri lile neno. Kwa hiyo silaha ya kwanza unayotakiwa kuivaa ni kweli. Kweli ni Yesu. Kweli ni neno la Mungu. Yesu ndio neno la Mungu. Soma Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, 1:1 mpaka 3. Huyo neno ni alikuwa kwa Mungu. Huyo neno alikuwa Mungu. Huyo kwanza alikuwepo kwa Mungu, wala hakikufanyika chochote kilichofanyika isipokuwa kwa yeye. Yohana 1:14 inasema naye neno alifanyika kuwa mwili, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Huyo aliyofanyika kuwa mwili ni Yesu. Kwa hiyo neno ni Yesu, Yesu ni neno, neno ni kweli, kweli ni neno. Shika sana hilo siku zote za maisha yako, litakuwa na faida sana. Ukiijua kweli, adui amekwisha kushindwa. Nimekumbuka sasa kitu cha pili. Pale mwanzoni waeleza kwamba kuna vitu viwili nilikuwa nimesahau. Kitu cha pili ni kwamba huyu adui amekwisha kushindwa. Yaani adui unayeshindana naye huyu alishashindwa vita. Alishindwa na Yesu. Baada ya Mungu kuona kwamba uongo umesambaa duniani, akaleta kweli huku duniani. Alivyoona giza limesambaa duniani, akaleta nuru. Umewahi kupambana na giza? Ukienda chumbani usiku ukakuta kuna giza, unafanya nini? Unaanza maombi.
Unafanya nini? Unawasha taa. Ukishawasha taa, kuna haja ya wewe kupambana na ile giza? Nani anayepambana na ile giza? Nuru inapambana na ile giza. Kwa hiyo Yesu alikuja duniani akamshinda kabisa shetani. Yaani alimshinda na kumgaragaza kabisa. Shetani hawezi kufurukuta kabisa kwa Yesu. Hana miguu, maana alikatwa miguu. Hana vidole hivi ili akushike hivi, hawezi kukushika, vidole vimekatwa. Meno yote ili yakung'ate yametolewa. Yaani shetani ni kibogoyo, hawezi kukung'ata. Kwa hiyo anachokufanya anakupigia tu makelele, ana makelele huyo. Wewe unaweza ukafikiri kwamba hivi haya makelele ni ya kweli, lakini ukimwangalia anakupiga kelele, hana meno, hana miguu, hana mikono, hawezi kukufanya chochote kwa sababu alishindwa vibaya sana. Yaani kushindwa kwa shetani kumethibitika. Ukikutana naye tumwambie, wewe shetani ulikwisha shindwa, uniwezi mimi kwa sababu nina Yesu aliyekushinda wewe. Sina muda wa kushindana na wewe tena. Ninayo kweli ambayo imekwisha kukushinda. Tutaendelea na silaha nyingine, kwa sababu silaha ya kweli inafanya kazi pamoja na hizi silaha nyingine. Kwa hiyo tutaendelea na silaha nyingine wiki ijayo.